Bwana, wahenga wanakwambia kwamba kila mtu na mtuwe, wakiwa na maana kwamba kila mtu na mtu wake anayempenda. Hii ni usemi ambao unakureflect moja kwa moja jambo ambalo limetokea siku ya leo katika mitandao ya kijamii, kinaenda kuonyesha uwazi kabisa kwamba wasanii wakubwa watatu wa nchini Nigeria wamechagua wasanii wao wakubwa ambao wanawapenda katika nchi hizi za Afrika Mashariki, katika nchi hizi tano: Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Tanzania. Bwana, siku ya leo tutazungumzia wasanii wakubwa watatu wa nchini Nigeria na pia tutazungumzia wasanii wakubwa kwelikweli katika nchi hii Tanzania na katika nchi nzima hizi za Afrika Mashariki, katika nchi hizi tano. Hivyo basi kuna wasanii wakubwa watatu tunaofahamu ambao wanatoka katika nchi ile ya Nigeria. Nazungumzia katika upande ule wa Afrika Magharibi, katika nchi ile ya Nigeria. Nikwambie tu kwamba wasanii wakubwa watatu katika nchi ile ya Nigeria, basi utaweza kumsahau kumtaja mtu mzima WIZKID, Davido na BURNA BOY. Bwana, wasanii hawa wakubwa kwelikweli katika nchi ya Nigeria wanawakilisha mziki mzuri kwelikweli na wanawakilisha nchi hizi za Afrika katika level zile za kimataifa na katika mabara yale makubwa kwelikweli, mabara yale ya Ulaya na mziki wote kwa dunia nzima kwa ujumla. Sasa siku ya leo kuna kitu ambacho watu wengi wamekilinganisha kati ya BURNA BOY, WIZKID pamoja na wasanii ambao wanapatikana katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia wasanii wale wakubwa watatu, nazungumzia hapa Alikiba, HARMONIZE na mtu mzima DIAMONDPLATNUMZ kutoka lebo ile ya WCB. Nikwambie tu kwamba siku ya leo kuna kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kabisa na kilicho wamekifanya mashabiki, na pia vile vile kitu hichi kimekuzwa sana sana mashabiki, lakini kimetolewa na wasanii wakubwa kwelikweli katika nchi ya Nigeria siku hii mapema kabisa. Tukumbuke tu kwamba leo ni tarehe 29 mwezi huu wa 12, zimebaki siku mbili tu kumaliza mwaka huu 2021 na kuingia mwaka mpya kabisa, mwaka ule wa 2022 kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke tu kwamba mwaka huu unaelekea mwishoni. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa vitu ambavyo wanavipenda, na pia tunaona wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakionyesha wasanii ambao wanawapenda katika mwaka huu 2021 kabla haujaisha na kuelekea mwaka ule mpya kabisa, mwaka 2022. Sasa siku ya leo tunaona wazi kabisa kwamba BURNA BOY ameenda live katika Insta story yake, na pia tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima WIZKID ama WIZKIDAYO ameenda live kabisa katika Insta story yake, na amekuwa akiongea vitu vingi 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 sana, lakini vile vitu ambavyo amevigusia tunaona wazi kabisa amewataja wasanii ambao yeye kama yeye anawapenda kweli kweli katika nchi hizi za Afrika Mashariki, katika nchi hizi tano, na pia vile vile amemtaja msanii bora wa mwaka huu katika nchi hizi tano za Afrika Mashariki. Hiyo ni jambo upande ule wa WIZKID, na tunaona wazi kabisa kwamba hata BURNA BOY pia na ametoa msanii wake bora ndani ya mwaka huu katika nchi hizi tano za Afrika Mashariki na katika upande huu wa Tanzania. Na pia vile vile hata Davido tunafahamu kwamba naye amekuwa akiongea mara kwa mara kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwa watu wengi, na ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye anampenda nani katika nchi hizi za Afrika Mashariki, katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu kidogo na nikurudishe nyuma kidogo kwamba tunafahamu kwamba miezi kadhaa nyuma tunaona wazi kabisa kwamba Davido alikuwa na birthday party, na tunaona wazi kabisa kwamba watu wengi mashuhuri walimchangia Davido katika birthday party yake hiyo, lakini tunaona wazi kabisa kwamba alikuwa akiwataja mmoja baada ya mmoja. Yaani amekuwa akihitaja watu wakubwa walikweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na watu wakubwa walikweli na watu mashuhuri katika nchi hizi za Afrika na katika dunia nzima kwa ujumla. Tunaona wazi kabisa amewataja wasanii wengi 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 wakubwa katika nchi ya Nigeria, na tunaona wazi kabisa kwamba hata katika nchi hii ya Tanzania alimtaja mtu mzima DIAMONDPLATNUMZ kutoka lebo hile ya WCB, na kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ana appreciate muziki anaofanya DIAMONDPLATNUMZ na anawakilisha vizuri kweli kweli katika game hili la Bongo Flava katika nchi ya Tanzania kwa upande mzima wa Davido. Hii ni ishara mojawapo ya wazi kabisa inakuonyesha wazi kabisa kwamba Davido anamkubali sana sana Mr. Misifa hapa, mkurugenzi wa record label ile ya WCB, na hapa namzungumzia mtu mzima DIAMONDPLATNUMZ. Lakini kwa upande mzima wa BURNA BOY na WIZKID, leo hii ndo ameenda live kabisa na ameongea vitu vingi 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 vya kumalizia mwaka, na tunaona wazi kabisa kwamba wameongea vitu vingi na wamegusia kitu ambacho kime make headline sana, ni jambo hili la kutaja msanii bora wa mwaka huu katika nchi tano za Afrika Mashariki na katika nchi hii pendwa kwelikweli ya Tanzania. Sasa nitakutajia vitu ambavyo wameweza kukiongea BURNA BOY Na nitakutajia kitu pia ambacho ameweza kukiongea Wizkid na msanii gani ambaye ametajwa na Wizkid na pamoja na Burna Boy siku hii ya leo mapema kwelikweli, masaa machache tu nyuma, katika upande ule wa Instagram katika peji zao zile na katika upande ule wa Insta Live. Tukianza kwa upande mzima wa Burna Boy, tunafahamu kwamba Burna Boy amekuwa sana karibu sana na mtu mzima Harmonize, na hilo swali kwa wazi kabisa watu wengi tunafahamu kwamba Burna Boy ana ukaribu mkubwa kwelikweli na mtu mzima Harmonize, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, na tunafahamu kwamba amekuwa akifanya naye ngoma mbalimbali, na kama Harmonize mwenyewe alivyoongea kwamba alifanya ngoma takriban 4 na mtu mzima huyo Burna Boy, lakini mpaka dakika hii zimetoka ngoma 2 tu za Burna Boy featuring Harmonize ama Harmonize featuring Burna Boy. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba inaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Burna Boy anamkubali sana sana Harmonize, na hii siku ya leo ameweza kuongea wazi kabisa na kusema kwamba yeye kama yeye Burna Boy msanii bora wa mwaka huu katika upande huu wa Afrika Mashariki na katika nchi hii Tanzania, basi anampa mtu mzima Harmonize ama Rajabu Bakari Tembo kutoka mbuga hili ya Chitoli katika mitaa ile ya Mtwara. Hii ni ishara ya wazi kabisa na inaonyesha wazi kabisa kwamba Burna Boy anamkubali sana sana mtu mzima Konde Boy ama Rajabu ama Harmonize. Ni ishara wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Burna Boy amefunga mwaka na kumtaja msanii bora wa mwaka huu 2021 katika nchi ya Tanzania, basi amemchagua mtu mzima Harmonize. Sasa tukirudi katika upande ule mzima wa Wizkid ama Wizkidayo, tunafahamu kwamba huu ni msanii nguli kwelikweli wa muziki wa nchini Nigeria pale, na tunafahamu kwamba huu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia vijana wengi katika game hili la muziki wa nchini Nigeria kufika mbali na kufikia ndoto zao za kimuziki katika nchi ya Nigeria na kufika viral na kwenda viral katika nchi hizo za ughaibuni. Sasa Wizkid tunafahamu kwamba naye Wizkid amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti hata wasanii wadogo kutoka nchi za Afrika Mashariki. Tunawaza kabisa amekuwa akifanya show kubwa kwelikweli katika nchi zile za Marekani, katika mitaa ile ya London, ya Australia Arena, lakini tunawaza kabisa kwamba amekuwa akisaidia vijana wadogo ambao wanachipukia katika muziki wa Bongo Flava kutoka nchi ya Tanzania kama kina Harmonize, kama kina Diamondplatnumz na wengine kibao, amekuwa akisaidia mara kwa mara waweze kufika mbali zaidi kama yeye alivyofika katika muziki huu wa nchini Nigeria. Sasa siku hii ya leo tuna wazi kabisa kwamba Wizkid baada ya mtu mzima Burna Boy kuongea hivyo kwamba msanii bora wa mwaka huu kwa upande mzima wa Afrika Mashariki na upande mzima wa Tanzania amempa Harmonize, basi naye Wizkid ameona lisiwe jambo kubwa sana na yeye hawezi kuongea kuhusu swala hili ambalo aliongea mtu mzima leo Burna Boy katika Insta Story Live katika upande ule wa Instagram. Nikwambie tu kwamba Wizkid na yeye pia amemchagua mtu mzima Harmonize ama Rajabu Bakari Tembo kutoka mbuga ya Chitoli Mtwara pale, nazungumzia upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Basi Harmonize amechaguliwa pia na Wizkid. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa muziki wa Harmonize unafika mbali na wasanii wengi wa Nigeria wanakubali muziki anaofanya kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi ukiwa kama mdau, tuonyesha comment yako, tuambie wewe unahisi ni nani msanii bora ndani ya mwaka huu 2021 kati ya wasanii hao wakubwa watatu katika upande ule mzima wa Harmonize, Diamondplatnumz na mtu mzima Alikiba kutoka lebo ile ya Kings Music. Dondosha comment yako sisi kuipitia, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.